Joy bring us out. Damu ya Yesu ni kila kitu. Unajua mimi nashangaa unaumwa alafu maji unayapita kila siku, si ndio? Na umepewa mamlaka ya kubadilisha maji kwa damu ya Yesu. Chukua maji yaombee, yabadilisha hiyo damu ya Yesu, kunywa na magonjwa yanaisha, si ndio jamani? Damu ya Yesu ni kila kitu, sio na washaka. Wewe ni mtoto wa Mungu, umepewa mamlaka yote ya kufanya kila kitu. Hata maji unayabadilisha na kwa damu ya Yesu. Unakuja ugonjwa unaisha, si ndio jamani? Ukilalamika lalamika mtumishi wa Mungu inakuwa aibu. Mtegemea damu ya Yesu inakuponya, si ndio? Nani anamfahamu Martha Mwaipaja? Mnataka kumuona? Pigeni makofi mpaka tusikie. Ni heshima yangu mbele ya Mungu na mbele yenu kumwalika Martha Mwaipaja. Ni muda mrefu hajafika kwenye madhabahu hii, isipokuwa japo ni mtoto wa nyumbani. Tunamkaribisha kwa ajili ya wimbo mmoja. Karibu sana Martha. Umekuwa mama sasa, wakati ulikuwa mtoto mdogo. Shangilieni Bwana.
Haleluya. Naomba tuinue tu mikono yetu miwili juu. Alafu naomba tumpigie Yesu wetu makofi mazuri. Ninashukuru sana mimi mama kunikubali niwe hapa. Huyu mama kuna mahali amenifuta machozi. Japo sitakwambia ni wapi, lakini kuna majira hata ukieleza watu hawakuelewi. Hata ukilia watu hawajui. Lakini ashukuriwe Mungu, tunapiganiwa na yeye. Haleluya. Usilazimishe watu wakuelewe kama hawataki. Usilazimishe watu wakupende kama hawataki. Maana kuna wakati hata ukilala chini kwa ajili yao hawataona. Lakini kati ya wengi walionikataa, huyu mama alinikubali. Nakwambia kweli, usilazimishe. Wakati wanakuweka mbali, kuna siku watakuweka karibu. Nimemwona amenifanyia kitu ambacho siwezi ongea, lakini nasikia machozi. Nililia, lakini aliona machozi yangu. Mama, mimi nakushukuru. Mwambie jirani yako sipiganagi mwenyewe. Mwambie jirani yako sipiganagi mwenyewe. Napiganiwa na Baba. Ay, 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 ay. Simpigie Yesu makofi ya heshima. Ya maka ya ntorobo. Wakati mwingine watu watakucheka kwamba umechelewa, hujaolewa mpaka saa hii. Usihuzunike kwa sababu kuna mambo Mungu anakuepusha nayo. Nataka tuimbe wimbo ukutie moyo na ukuinue mahali ulikuwa. Wakati huu tunataka Mungu atuepushie na jangwa la corona, acha Mungu apigane kwa ajili yetu. Hebu niwekee hiyo sasa. Asante. Saidia makofi ya juu juu kidogo kidogo namna hii. Hey! Hey! Na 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 na. Na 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 na. Hey! Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa. Twende. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Haleluya. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Pigia Nitulie atajibu. Kuna majira vita ilikuja kwangu, kuna majira watesi waliniinukia, kuna majira nilitaka kupambana mwenyewe, nikasikia sauti, nikasikia sauti, oh, sauti imeubeba ushindi. Asante. Sauti imeubeba ushindi wangu. Ikaniambia mimi ni baba yako, usipigane mwenyewe mwanangu, usipambane mwenyewe, na kupigania. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio sishindani mimi, nashindaniwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mimi sipambani mimi, napambaniwa na Yahweh. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio vita nimekatazwa, natetewa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Pigia Yesu makofi makubwa makubwa. Ha, ha. Ha. Unapambana na mimi bure, unashindana na mimi bure. Mwenzio sijawahi jitetea, mimi sijawahi jipigania. Tangu toto amehakikisha ananilinda mimi niwe salama, hawezi acha leo nizame. Kama jana alinitetea, kamwe leo sitaangamia. Kama jana amenitetea, leo kamwe sitaangamia. Sishindanagi mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Yesu wangu. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, haleluya, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Yahweh. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante Baba yetu, kwa ajili yetu unapigana.
Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Hebu mshangilieni Bwana kwa makofi makubwa. Ni heshima yangu tena naona kumwalika askofu kwa ajili ya matangazo mengine. Naomba tumpigie makofi anapokuja madhabahuni. Karibu sana mama askofu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tangazo la tatu la ndoa kati ya Emmanuel Peter Madulago na Betha Gaspar Msuya. Hili ni tangazo la tatu. Jumamosi tutafunga ndoa mahali hapa. Kama una neno useme au nyamaza mpaka kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mmeona kuna mchungaji wetu Simtoe, amekuja kuabudu pamoja nasi leo. Amen. Simama mahali ulipo, punga kanisa, pungia wakuone. Asante, asante, asante. Barikiwe mchungaji. Asante. Kama nilivyowaambia, sasa hivi ni kipindi kizuri cha neno la Mungu. Tutakuwa na neno la Mungu kwa ufupi, na baadaye tena tutakuwa na neno la Mungu kwenye uzinduzi wa kitabu cha mchungaji wetu Priska Charles. Wakati huu ni heshima yangu kuweza kumleta kwenu mchungaji Deborah Kaisi. Yeye ndio atawaletea neno la Mungu. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlima wa moto oye! Moto unaokula kila moto lazima ule na corona. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu tena kuja kuwa pamoja nanyi katika siku ya leo. Nimewamiss, nikasema nije niwasalimie. Na mmekuwa na mama mzuri ambaye pia ni mama yangu. Na siku moja nilimwambia kitu, nikamwambia Mungu anakutaka wewe sasa uwe mama katika Tanzania. Lazima utokelezee. So wa Mlima wa Moto peke yake, hata sisi tunakutaka. Si ndio eh? Unajua ile udhehebu inawatenga watu kufanya kwamba mimi ni wa hapa tu, lakini kuna wamama kama sisi tunahitaji kumamwa na mama. Si umeona eh? Sasa mbona kama unielewi? Unanielewa eh? Hebu nisikie kelele kidogo. Niliona Mungu akithibitisha pale ambapo mama amefanya ile siku ya uamsho ya wanandoa. Ndio ujue huyu mama anaye mama wengi. Si ulisikia labda na kuiona. Aliwaleta watu watoka huko na huko na huko wenye vitu vyao huko, akawaketisha, akawaambia ndoa ni 1 2 3. Hiyo peke yake imeleta thamani kubwa sana katika mwili wa Kristo. Na bado ya mwakani itakuwa, sijui mwaka huu au mwakani, lakini itakuwa zaidi, wengi watakuja kwa ajili ya kumamiwa. Hakuna taifa au mahali pasipo na mama. Mama ana kazi yake katika mji na mama ana kazi yake katika taifa. Haleluya. Na ukitaka kuwa mtu mzuri, lelewa na mama. Sio kwamba baba hawajui kulea. Si umesema mtoto akiwa mpumbavu anakuwa wa mama. Inamaanisha mama ndio mlezi. Kwa hiyo mama akilea vizuri inakuwa vizuri. Haleluya. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi na kanisa zima. Mungu asifiwe sana. Nitasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya 40. Tunapotazama ulimwengu kwa sasa, tunatazama katika aina mbili, katika sura mbili. Tunapoitazama dunia na tunapoitazama nchi, tunaitazama katika sura ya aina mbili.
Kitabu cha Isaya kuanzia mstari wa kwanza ule. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu. Na sisi tutaiambia Jerusalemu ya Tanzania, Jerusalemu ya mlima wa moto, Jerusalemu ya dunia kwa sauti kuu. Kwa sauti, kwa sauti. Yes. Anasema uambieni kwa sauti kuu. Waambiwe nini? Ya kwamba vita vyako vimekwisha, uovu wako umekatiliwa, kwa kuwa umepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zote, kwa dhambi zako zote. Ndio maana nakwambia tunapoitazama dunia kwa wakati huu, tunapotazama Tanzania kwa wakati huu, anaposema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, inamaanisha kuna kitu kinaitwa mfadhaiko. Kuna kitu kinaitwa fadhaa. Kuna kitu kinaitwa hofu. Kuna kitu kinaitwa woga, mashaka, wasiwasi umetumbukia ndani ya watu. Lakini Biblia inasema kwa mkono wa Nabii Isaya, watulizeni mioyo ya watu wangu, watulizeni mioyo ya watu wangu, waambieni kwa sauti kuu, vita vyako vimekwisha. Masheke mandoya mazeto bolabaya. Haijalishi hofu imekuwa kwa kiwango gani, mashaka yamekuwa kwa level ipi, lakini mbingu inajua mwanzo wake na mwisho wake. Mbingu inajua chanzo kiko wapi. Mbingu inajua ufumbuzi uko wapi. Ndio maana sauti kuu inakuja siku ya leo, ya kwamba watulizeni watu wangu mioyo. Kuna wakoma fulani katika kitabu cha Wafalme wa Pili, wakoma wanne, wenyewe wanaitwa wanne, ndio majina yao wanne. Wale wakoma walisema hivi, tukikaa hapa tunakufa, tukiingia mjini kuna njaa, tukienda kwa Washami wakituhifadhi hai sawa, wakituua sawa. Na ashukuriwe Mungu wa John Pombe Magufuli aliyesema hakai mtu nyumbani, watu waende kwenye majumba ya ibada. Si ndio mamangu? Ashukuriwe Mungu huyo. Maana kuwachapa viboko, corona hazuii kwa kiboko. Corona hazuii kwa kukaa ndani, isipokuwa yeye aishie milele. Biblia inasema watu wangu wako kwenye bonde la kukata maneno. Yeye asiye mwanzo asiye mwisho, yeye aitwaye Alpha and Omega, yeye anajua mwanzo wa corona, anajua mwisho wa corona. Yeye anayo jawabu katika jina la Yesu. Hatutaogopa, hatutatikisika, hatutakaa chini, hatutanyamaza. Siku 30 zikifika, lazima watoto wetu warudi mashuleni. Unajua hiyo haiongezewi muda. Piga kelele, sema hiyo haiongezewi muda. Maana wamesema zikifika siku 30 wataangalia upepo. Come on. Uko upepo wa kisulisuli, uko upepo wa Bwana. Yenda mazoto yanda ya basaya. Huo upepo unakusanya corona.
Watu wangu mioyo yao. Watulizeni. Sio tunapiganiwa na Bwana ujue. Masa alikuja kwangu kibinti jamani, kidada dada kidogo, hajazindua hata kuzindua. Leo anatuambia tuwatulize watu mioyo, wanapiganiwa na Bwana. Unajua kisa cha kuwatuliza moyo kwa sababu gani? Wanapiganiwa na nani? Wajitambue kwamba wanapiganiwa na Bwana. Yeah. Haleluya. Bwana asifiwe. Piga kelele, sema natulia moyo kwa sababu napiganiwa mie. Hivi ukishatambua unapita katikati ya watu wabaya, alafu umezungukwa na watu wenye magari ya jeshi, umezungukwa na jeshi kubwa ambalo halionekani kwa macho ya nyama na damu. Oh my God, my Lord, my Jesus. Hasi unakatiza kifua mbele, unapita kwa ujasiri, maana unajua walio upande wetu ni wengi. Yes, walio upande wako ni wengi mno kuliko upande wa adui. Hey, hata kama corona alitisha China, hapa sio China, hapa panaitwa Tanzania. Kama corona anatisha Itali, hapa sio Itali, hapa ni Tanzania. Kama corona anatisha Ujerumani, huko Uingereza, watu wakuu waheshimiwa wanakaa ndani, wanazuiliwa kwa sababu wameambukizwa. Nataka nikwambie rais yetu yuko salama. Wabunge wetu wako salama, maaskofu, mitume, manabii wako salama, na watu wote wa Tanzania tuko salama. Hafi mtu hapa. Haleluya. Watulizeni watu mioyo. Nani anapaswa kuwatuliza watu moyo? Hilo ndio swali la kujiuliza. Nani anapaswa kuwatuliza watu moyo? Ni walioitwa kwa jina la Bwana. Ndio jibu. Walioitwa kwa jina la Bwana. Hao ndio wanaopaswa kuwatuliza watu moyo, maana wao pasipo na majibu wanaleta majibu. Yaani hivi tunavyopaza sauti hapa na kusema kwamba Tanzania hafi mtu, usifikiri tunaongea hapa. Hapa tunaongea kwenye mlima wa moto. Mlima wa moto wenyewe ni mahali patakatifu pa patakatifu Mwokozi. Hatuongelei hapa Mikocheni. Tunaongelea kwenye kiti cha enzi. Si umeelewa? Yes. Ni walioitwa kwa jina la Bwana ndio wenye nguvu, neema, upako, uwezo, hekima, maarifa, kibali cha kuwatuliza watu mioyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ufahamu wako lazima ujue mbingu iko upande wako. Namba moja. Namba mbili, ndani ya ufahamu wako lazima uache mazoea. Acha mazoea. Watanzania wengi, mama dokta, wanaishi kwa mazoea. Wamezoea mambo. Acha mazoea kwamba hiki na chenyewe kitaenda tu. Mtu anaambiwa nao mikono, kwani kuna shida gani? Kwani mbona pale nimenawa? No! Nilikemea kwenye grupu moja, nikawaambia zingatia usafi na kila kitu, na mimi ndo admin kwenye hilo group. Mmoja akainuka akasema hapa ni maombi tu. Nikakemea kweli kweli, nikasema Biblia inasema ukweli kabisa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwani ukinawa mikono au unakuwa hujaokoka? Ukitumia sanitizer mikononi mwako unakuwa hujaokoka, huna roho eh? Hata kama ukinawa mara 100 nawa. Jikinge panapohitajika kujikinga, sikia. Na ndio maana tumeambiwa waambieni kwa sauti. Watanzania wanahitaji sauti kuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namba 3, unahitaji macho ya kuona mambo yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Nini kinafanya kazi katika ulimwengu wa roho kwa sasa? Macho ya kuona. Kanisa linapopata upofu, viongozi wa nchi wa kiroho wanapokosa kujua na kutambua.
Usituambie leo kwamba mimi nilishaonyeshwa, mbona hukutoa tahadhari? Kama ulishaona ungetutangazia tubuni, kama Yohana Mbatizaji, tubuni, tubuni. Tunachohitaji sasa ni kumsihi Mungu atupe macho ya kuona. Macho yenu yatiwe nuru, nanyi mpate kuona sawa sawa. Sio kuona watu wanaenda kama miti, bali kupokea nguvu ya kuona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisogee ule mstari wa pale chini wa pili. Anasema hivi. Mstari wa pili anasema, semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Na anasema kwenye ile B pale, mtapokea maradufu kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Dhambi zenu zimeutenganisha na uso wa Mungu, hata hataki kuwaona. Nataka nikwambie, vita tunayopigana sasa ipo kwenye sosi ya dhambi ya ulimwengu. Hii vita iko kwenye sosi ya dhambi ya ulimwengu. Na tunapoongelea ulimwengu, kitu cha kwanza tunalitazama kanisa. Kanisa limekaa kwenye kona ipi? Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, tuache kuingia makanisani kwa mazoea. Tuingie katika uchaji wa kiungu. Biblia inasema katika sura ya kwanza ya kitabu cha Injili ya Yohana mstari wa 5, anasema nayo nuru ilikwisha kung'aa gizani, na wala giza halikuiweza nuru. Nuru ni maisha ya haki, safi, matakatifu. Giza ni maisha ya dhambi, maisha ya uovu. Kwa nini Mungu awe kimya? Kwa nini Mungu aruhusu wenye haki na wasio haki wapigwe kwa corona? Iko dhambi. Iko dhambi. Mimi nakwambia, alisema sitaruhusu tena kipigo cha Sodoma na Gomora. Sitaruhusu tena gharika ya Nuhu. Lakini unaiona hii dhambi kwenye familia moja moja. Geuka, achana na dhambi. Nyumba hadi nyumba, mke acha dhambi, mume acha dhambi, watoto chukia dhambi, vijana chukia dhambi, kanisa tujitenge na dhambi. Oh my God, my God, dhambi. Hata kama ukasema mimi napiganiwa na Mungu, kama iko dhambi hautapiganiwa. Ukimwona Martha hivi ujue anakaga kwenye maombi. Ukimwona Martha hivi ujue anakaa na mwambie Mungu ni rehemu, nitakase, nioshe, nifanye kuwa chombo chako. Ndio maana mtu anaweza katoka kwenye jaribu, akipita namna hii unamwona ni dhahabu ing'aayo. Kwa nini? Kapiganiwa. Nataka nikwambie, tunaposema Tanzania tuko salama, inamaanisha tutakapoishi maisha safi, matakatifu, yasiyo na mawaa, mbingu itatupigania. Haleluya! Wangapi wanataka kupiganiwa na Bwana? Shout yeah! Piga kelele ndio. Ukitaka Mungu akupiganie na usitembee kwenye hofu, kubali kukaa mbali na dhambi. Mungu akubariki baba. Kubali kukaa mbali na dhambi. Chukia dhambi. Ukimwona shosti wako ananena dhambi, mkimbie. Hana safari ya mbinguni huyo. Ukimwona mtendakazi mwenzio anacheza cheza kwenye mlango wa dhambi, mwambie wewe huna safari, wewe sikutaki wewe. Chukia dhambi. Kataa dhambi. Mwambie dhambi, nimekugundua wewe unaambatana na corona wewe.
Samehewa kwa mapigo maradufu, yani mapigo ameyapata, alafu rehema inakuja. Mungu aturehemu. Mwambie jirani yangu, hauna kirusi cha dhambi yoyote. Mwambie, sababu hata kirusi cha dhambi nacho kinaleta udhaifu wa kinga rohoni. Kile kingine kinaleta udhaifu wa kinga mwilini. Maana unakuta wababa wengine bwana, wababa oe. Wababa bwana msinichunie. Bwana Yesu asifiwe baba. Wababa waliopo kwenye ndoa, Bwana asifiwe. Unakuta wanakuja wote kanisani, lakini mama anakutaja vimeseji vya ajabu ajabu vya kutoka kwa wadada wadada kwenye simu. Baba anatembea na simu, utafikiri simu imenatishana na suruali. Alafu hiyo simu hataki mama aiguse. Akigusa, wewe una shida gani na simu yangu bwana? Si uiache. Bwana wewe umekuwa mwili mmoja bwana. Shida iko wapi? Tatizo ni nini? Dhambi inaua. Dhambi inachochea magonjwa. Dhambi inachochea mafarakano. Kimbia dhambi, acha dhambi, kataa dhambi. Nakakuta mke na mume wamekaa hapa, wako vizuri tena, mnawaona kama wako pamoja. Kumbe wenzenu walikuwa wameshaachana tangu nyumbani. Usiku wa jana mtu alipokea simu kitandani saa 7, unainukaje kwenda kuongea nje? Kama simu ya bosi wako, ongea nayo hapo, mkeo asikie, mkeo kwani hamjui bosi wako? Kama simu ya kibiashara. Alafu mama nawe kasimu kakiingia hivi, kasimu kamekuja alafu unakiangalia umepiga jicho hivi, unajua yule jamaa yule. Alafu unakatia nini? Asijui nani wananisumbua sumbua saizi. Jamani, dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni machukizo. Kimbia. Kimbia dhambi. Unapokuja hapa kumtumikia Mungu katika sifa na kuabudu, kimbia dhambi. Chukia dhambi. Sio unakuja hapo unatuchezea namna hii, alafu huko umeshikilia kamshipi ka dhambi. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, kataa dhambi, chukia dhambi, ondoka kwenye lango la dhambi. Ondoka. Biblia inasema, waheshimiwa baba zangu, nina neno moja nimelipata hapa linasema hivi. Kaini aliambiwa na Mungu, dhambi iko mlangoni ya kuotea, yapasa uishinde. Kumbe dhambi ina hisia, dhambi ina masikio, dhambi inaongea, dhambi ina miguu, dhambi ina ufahamu. Shangilie Mungu tena. Yaani dhambi inaenda kwenye hatua za mtu kama anavyokwenda. Ukienda kwenye hatua kana kwamba unajifanya wewe umeokoka mtakatifu, mlima wa moto, moto unakuteketeza, kumbe moto wenyewe ni ule ambao hata mwanangu wa miaka 9 anaweza akawasha kale kakiberiti kiungoza, anafanya tu hivi. Kwa hiyo uogopi kama ni moto unaokula moto. Ngoja nikwambie, hizi nyakati kuanzia hivi tunavyoimaliza Machi, mlima wa moto unakuwa ni moto unaowaka na kuunguza. Ukiingia pale milangoni mle, kama tunavyo nao maji, na kutakuwa na ukaguzi wa dhambi mle kwenye milango yote ya kuingia hapa. Maana uko upako. Haya maombi tunayokwenda nayo haya ya kukemea corona, Bwana anaachilia neema mpya ya kuachilia upako wa darubini za kuona dhambi na kuunguza dhambi. Sheke mandoyo bosaya. Haleluya. Chukia dhambi. Mwambie jirani yako, kirusi cha dhambi ni kibaya sana. Hebu rudia tena, naona kule dada nani amesema kwa nguvu sana. Hebu ongea kabisa kwa nguvu. Mwambie jirani yako, kirusi cha dhambi ni kibaya sana. Hey. Kilifanya taifa la Israeli wakapigwa mbele ya adui zao kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja tu. Mnakaa kwenye vikao kama cabinet ya ofisi ya kanisa la Mlima Moto, kumbe kuna katenda dhambi kako mle ndani. Kwa hiyo mnakaa mnaomba, Baba tunayefunika maono haya kwa damu ya Yesu, tunayaficha. Mwingine katenda dhambi kako mle ndani, kumbe kirusi chenyewe ni kibaya kuliko corona.
Mkitoka pale kale kakirusi kanatibua kila kitu. Mnakutana wanakwaya, sijui Blingers wanakutana, wanaomba, wanapanga vitu, tunataka upako huu ushuke hapa kwa Bwana. Wanakuja hapo, unaona mambo yamekaa, mbona leo hakujatembea mafuta kama yale? Kumbe kuna mtenda dhambi yuko katikati yao, anaharibu kundi zima. Ngoja nikwambie mchana wa leo, geuka mara moja, achana na dhambi, kataa dhambi, ichukie dhambi popote ulipo, chukia dhambi nyumbani, kataa dhambi kazini, kwenye biashara kataa dhambi, ukiwa kwenye ndoa chukia dhambi, usimkwaze mwenzio. Kwa nini akuhisihisi? Unajua mara nyingi hisia hisia nazo zina ukweli ndani yake. Kwa nini akuhisihisi? Eti kwani mnafikiri hapa Dr. Rwakatare ananiona mimi? Hakuoni kiukweli, yuko kwake kalala. Lakini anajua unapiga wine za nguvu mtindo mmoja. Unapiga safari laga. Zinakulaghai ujue hizo laga. Chana nazo. Tulishapitisha msako wa Dar es Salaam kwa Yesu. So unakumbuka eh? Tulipitisha msako wa dhambi. Mama huyu yuko moto kama alivyo mlima wa moto. Alipitisha msako mtaa kwa mtaa, Dar es Salaam kwa Yesu yote. Maandamano. Mimi nilikuwa naifuatilia tu, napiga power. Bwana ifanikishe kazi hii. Sio mchezo ujue. Haleluya. Na bado nakwambia tutaendelea kupiga msako. Kila kona lazima msako upite. Haijalishi imejificha kwa kiwango gani dhambi. Haijalishi dhambi unayofanya umerithi kutoka kwa babu yako na babu yako na babu yako. Kwenye mlima wa moto, moto unaokula kila moto, lazima uilambe hiyo. Come on. Haleluya. Maana wengine wanafanya dhambi za urithi. Hata babu yake amefanya hivyo hivyo. Hata baba yake alikuwa na watoto mtaani na wandoa nao. Lakini ngoja nikwambie, waambieni Jerusalem, malipo maradufu ya kipimo cha dhambi Bwana anaondoa. Maana mapigo umeyapata. Wewe mwenyewe huoni dhambi na kuchelewesha. Kuna watu hapa mlitakiwa muwe mnafanya mambo makubwa sana hapa kanisani, lakini vichembe-chembe vya dhambi yamkini vinakula, vinakuzuia. Lakini leo unaweza ukageuka, leo unaweza ukabadilika, leo unaweza ukasema no, siendelei na haka kampango. Acha nuru ing'ae na giza liondoke. Acha giza likimbizwe na nuru. Ujue mtaji wa nuru ni giza. Mtaji wa nuru ni giza. Nuru hataki chochote zaidi ya giza. Kwa hiyo popote penye giza, nuru anaenda hapo, ndo anatembelea, ndio mitaa yake ya tours. Acha nuru ingie, iteketeze giza. Na giza inapoondolewa, ile mtizamo positive wa maisha yako unaanza kutengenezwa. Mtizamo positive, mtizamo chanya. Unajua mtizamo chanya kwenye maisha ya mtu unamfanya awe imara, hodari, jasiri, mwenye nguvu ya kushinda changamoto na vitu vya aina mbalimbali kila kona. Sasa kwa sababu sijaandika, lakini mtizamo positive, mtizamo ule positive una nguvu ya kukupa kushinda. Haijalishi mlima umekuwa mzito kiasi gani, haijalishi kikwazo kiko mbele yako kwa kiwango gani, lakini unapokuwa na mtizamo sahihi, maana nuru inakupa kuona vema, nuru inakupa kuona sawa sawa. Hautembei na hisia hisia za maneno ya uongo uongo. Unajua kuna watu wanakaa wanapindua pindua vitu kwa sababu wana mtizamo hasi. Kazi ya mtizamo hasi ni kugawanya maisha yako, come on, ni kuyatoa maisha yako kutoka kwenye mlengo sahihi. Kazi ya mtizamo hasi ni kukufanya wewe kila siku unajihisi kushindwa. Pokea kushinda. Pokea kushinda. Pokea kushinda. Pokea kushinda. Pokea kushinda. Kushindwa Ama kushinda ni aina ya mtizamo alionao mtu. Giza ama nuru ni aina ya mtizamo alionao mtu. Hasa dhambi inapoondoka, nuru inaingia na mtizamo sahihi unakaa ndani yako. Alafu kila anayekuona anakuona kama milionea vile, lakini mfukoni hata 20,000 huna. Maana unatembea na mtizamo positive. Yani wachungaji wananielewa. Wakati mwingine anapoingia kwenye nyumba ya mshirika kumsalimia, mshirika anasema baba amekuja hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa maisha yanaenda vizuri. Lakini baba anaachilia upako, hata mafuta ya kuja pale na gari alijaribu kuungaunga tu. Lakini akiondoka pale mtu moyo uko sawa. Maana nini? Ameingia mtu mwenye mtizamo positive. Mtizamo positive utampenda mtu, utamleta mtu kanisani. Mtizamo positive utamuinua mtu mwingine. Utamtia moyo mtu mwingine, hutapeleka maneno ya umbea. Mtu mwenye mtizamo positive, moyo wake umetailiwa. Oh my God. Moyo wake unatohara. Mtu mwenye mtizamo positive kila siku, hata kama maji yanakaribia kwenye magoti, kwenye kiuno, anawaza ushindi tu. Ya. Come on! Glory to God, hallelujah. I like this. Mtu mwenye mtizamo positive, hata kama maji yanataka kumfurikisha, lakini haogopi, maana anawaza ushindi, maana anauona ushindi. Haijalishi dakika zilizobaki, haijalishi masaa yaliyobaki, haijalishi siku zilizobaki, anaona ushindi tu. Siku zote mbele yake anamuona Bwana wa ushindi. Jipigie makofi. Alafu jiongeleshe, sema mimi ndiye ninayeongelewa pale. Mimi ndiye mwenye mtizamo wa ushindi. Usifadhaike, watulizeni watu wangu mioyo. Tulia. Unaposema kupiganiwa na Bwana, inamaanisha kwenye hichi kipindi hichi, si ndio? Si shule zimefungwa, kuna mambo yamesimama, hofu kuu imetanda, watu wanasema sasa tuone kitakachoendelea, tuone atatokea wapi. Sasa alikuwa anaondoka kila siku anarudi hapa na pesa. Kila siku alikuwa anategemea kile, anategemea kile. Maana ya kupiganiwa na Bwana inamaanisha baada ya disaster wewe unainuka sio wa kawaida. Yaani baada ya kipindi cha disaster wewe unainuka, you are conqueror among the conquerors. Unainuka wewe sio wa kawaida. Unainuka katika moto mpya. Unainuka katika viwango vipya. Wamesema biashara imefungwa, atapoteza mwelekeo. Lakini ngoja nikwambie, baada ya hii season hii, Bwana anakwenda kukupa kicheko. Bwana anakwenda kukupa furaha. Bwana anakwenda kuchipusha tena mti uliokatwa. Maana Biblia inasema liko tumaini kwa mti uliokatwa, kwa harufu ya maji mwambani utachipua tena mti wako uliokatwa, mti wako uliosimamishwa, mti wako uliofungwa. Wanafunzi, Bwana anasema liko tumaini. Simama pale ulipo. Lekemantaya jendomo sopota lendama sekilia jelaka mazoya polalabasa rakataya rasekeba. Kwa jina la Yesu, nena kwa ndimi, nena kwa ndimi, nena katika Roho Mtakatifu. Usiogope juu ya kilichozuiliwa, usiogope juu ya kilichofungwa. Inua mikono yako, inua mikono yako, sema na Bwana, ongea na Mungu, nena katika Roho Mtakatifu. Haijalishi kumekatwa mti wako, lakini kwa harufu ya maji mwambani Bwana ataamuru urejesho. Baada ya hii season Bwana ataamuru urejesho. Leke bababao rapasha, nena, omba, omba, omba. Bwana anaachilia neema, Bwana anaachilia uwezo. Inua mikono yako, mwambie Bwana, kutana na mimi, niko hapa. Kutana
Semayatarababo yeterebokoramasayate itarabashateremosaya yeterekeseketarabakata itaramosheterebosaya.
Ongea na mazingira yako. Paza sauti yako, sema ee Yesu,
Ee Yesu,
wewe ni mkuu kuliko jina lolote,
wewe ni mkuu kuliko jina lolote,
kuliko mazingira yoyote.
kuliko mazingira yoyote.
Mchana wa leo, Jumapili ya mwisho ya mwezi Machi, natangaza, najitabiria mwenyewe,
Mchana wa leo, Jumapili ya mwisho wa mwezi Machi, natangaza, najitabiria mwenyewe,
hali yoyote, mazingira yoyote, vitisho vyovyote havitanizuia, havitaninyamazisha, havitanipotezea mwelekeo.
hali yoyote, mazingira yoyote, vitisho vyovyote havitanizuia, havitaninyamazisha, havitanipotezea mwelekeo.
Katika jina lako ninashinda na zaidi ya kushinda.
Katika jina la Yesu ninashinda na zaidi ya kushinda.
Nakataa unyonge, nakataa hofu, nakataa mashaka, naimarika katika imani ya Kristo Yesu.
Nakataa unyonge, nakataa hofu, nakataa mashaka, naimarika katika imani ya Kristo Yesu.
Kuanzia leo, ewe mkataba wa dhambi, kuanzia kizazi cha kwanza hadi hapa nilipo, sikia, leo nakuvunja.
Kuanzia leo, ewe mkataba wa dhambi, kuanzia kizazi cha kwanza hadi hapa nilipo, sikia, leo nakuvunja.
Ewe mkataba wa uovu, ewe mkataba wa dhambi, ewe mkataba wa dhambi, leo nakuvunja.
Ewe mkataba wa uovu, ewe mkataba wa dhambi, ewe mkataba wa dhambi, leo vunjika.
Achia maishani mwangu, toka maishani mwangu, toka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia mazingira yangu, achia ufahamu wangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu, toka maishani mwetu, toka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia mazingira yangu, achia ufahamu wangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo napokea tena ondoleo la dhambi yangu na ya ukoo, popote inapoishi, siko miongoni mwao.
Leo napokea tena ondoleo la dhambi yangu na ukoo, popote inapoishi, siko miongoni mwao.
Ninatangaza, siko miongoni mwa wapoteao,
Ninatangaza, siko miongoni mwa wapoteao,
siko miongoni mwa wafao,
siko miongoni mwa wafao,
siko miongoni mwa wapoteao.
siko miongoni mwa wapoteao.
Katika jina la Yesu niko huru, mbali na dhambi, mbali na uovu, mbali na laana, mbali na machafu, mbali na mauti, mbali na magonjwa.
Katika jina la Yesu niko huru, mbali na dhambi, mbali na uovu, mbali na laana, mbali na machafu, mbali na mauti, mbali na magonjwa.
Kwa damu ya Yesu niko huru.
Kwa damu ya Yesu niko huru.
Tangaza, tangaza kwamba uko huru.
Niko huru, niko huru, niko huru na laana ya dhambi na uovu wa kila namna.
Tangaza, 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 jitenganishe, jitenganishe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu niko huru mbali na gereza la dhambi, niko huru mbali na kuonewa na dhambi na kuonewa na mateso. Kwa jina la Yesu niko huru, nimetengwa mbali na dhambi kwa damu ya Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa damu ya Yesu uko huru, uko huru.
Nimetengwa na mabaya, nimetengwa na mauti ya dhambi, nimetengwa na mabaya.
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
Niko huru kwa jina la Yesu kutoka mautini, mauti za uovu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nimetengwa mbali na huru, niko huru kwa damu ya Yesu.
Haleluya! Shangilia vigelegele na nderemo, piga vigelegele vya ushindi, piga nderemo, shangilia. Amen.
Mimi ni mgeni dunia napita, najitafutia raha ya mbinguni.
Najitafutia
Malaika wana niita
malaika wana niita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena.
Bwana wangu.
Mimi ni rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Asante Mchungaji Debora kwa neno zuri. Asante kabisa, naona kila mtu ameguswa na tumekubali kuanza upya. Hakuna siri mbele za Mungu na wewe. Popote utakapojificha atakuona. Nasema kila dhambi ya mtu itapimwa na kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Mungu hajali cheo ulicho nacho, kwamba wewe ni mzee wa kanisa, kwamba wewe ni mchungaji, kama wewe ni kiongozi wa kwaya. Mungu hajali. Mungu anajali utakatifu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Katika wimbo ule wa 22 anasema yule bwana mjinga alizani angeingia bila cheti. Alizani angeingia na cheti cha ubatizo. Alizani angeingia na cheti cha uimbaji wa kwaya. Kumbe akaambiwa huna cheti urudi. Akakutwa hanacho. Si ndio jamani? Lazima uwe na cheti cha uokovu. Uwe nacho ndio utaingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale wa Agano la Kale walipotoka Misri wakapita jangwani miaka 40, walipokuwa naingia karibu kule Kanani, walikuwa tayari pale na mangariba tayari kutahiri watu waliokuwa na dini za baba, waliokuwa na dini za mama, waliingia mkumbo, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, kumbe hawajaokoka. Akakuta maaskari mabounce yamesimama njiani, haya inspection, anakaguliwa, bado hujatahiriwa, nenda huko. Ngariba shughulika. Anaangalia we sawa, haya wewe, ngariba shughulika. Hakuna aliyeingia bila kutahiriwa. Hatutaingia mbinguni bila kutahiriwa mioyo yetu. Lazima mioyo yetu itahiriwe. Lazima dhambi zetu ziondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Yatupwe yaliyo na takataka, ili tuende tukiwa na nguo nyeupe. Bwana Yesu apewe sifa. Asante kwa neno zuri. Si Agano Jipya tu, hata Agano la Kale walikaguliwa, na sisi tutakaguliwa. Imba tu hapa. Wewe ingie tu kanisani, umekwenda kusali, moyoni hauko. Haya, watakagua. Malaika wanangoja kwenye geti hapo sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Yesu atakwambia si wote wasemao Bwana Bwana wataingia ufalme wa Mungu, bali wale watendao mapenzi yangu, hao ndio watakaoweza kuingia. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati huu ni kipindi kizuri, Mchungaji Priska anakuja kwa ajili ya kuzindua vitabu vyake. Karibu mgeni rasmi. Mgeni rasmi wetu ni Dr. Joyce Masalu. Atakuja mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna nguvu ndani ya sifa.
Amen.
Tutafungua Matendo ya Mitume 16. Wacha tumheshimu mchungaji wetu, si ndio jamani?
Ubarikiwe mama.
Amejitahidi, ameweza kuandika kitabu.
Asante mama.
Wengine hutoa kanda, lakini yeye ameandika kitabu. Kwa hivyo ni vizuri, wacha tumpe na yeye heshima, tumtie moyo katika hilo.
Asante mama.
Ile 16 Matendo ya Mitume kuanzia mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara Nayo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga wake akitaka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Prisca Charles. Nakushukuru pia kwa ajili ya kumlea tangu akiwa kijana mpaka leo amekuwa mtu mzima. Mungu, asante pia kwa kumsimamisha katika uokovu. Nambariki binti huyu Baba, naomba Mungu uliye juu ukamwinue kiroho Baba, katika jina la Yesu. Ndafurahi kuona ameanza kanisa, ndafurahi kuona kwamba amesimamisha kanisa lake, ndafurahi kuona ya kwamba hakika nimekwenda kuhubiri kwenye kanisa la Prisca Charles. Mtie nguvu, muwezeshe Mungu, bidii yake isife, ili Mungu akawe na yeye mtumishi mkubwa katika taifa hili. Namtamkia baraka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, abarikiwe. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa tunasikia habari za Paulo na Sila walikamatwa wakafungwa gerezani, na walipokuwa gerezani wakajua silaha yao ni kuomba kwa Mungu. Ndipo wakaanza kuomba na wakaanza kuimba sifa, hata wale wafungwa walikuwa wanawasikiliza. Na hapo ndio kukatokea wimbo Paulo na Sila waliimba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Nasema mahali pale ghafla Mungu akasikia kutoka mbinguni, wana furaha gani hawa mpaka waweze kuimba? Sifa za Paulo na Silas ziliweza kumgusa Mungu, na Mungu akatuma muujiza, tetemeko likatokea mahali pale, milango ikafunguka, vifungo vikawaachia, wakawa huru, wanarukaruka, hata yule mkuu wa gereza akaogopa. Kwa hivyo mnajua ya kwamba hakika kuna nguvu ndani ya sifa.
Amen. Sifu Mungu. Amen.
Prisca amekuwa akiimba sifa tangu tukiwa darasani, tulipoanza kanisa tukiwa wachache kabisa, mpaka sasa naendelea kumwimbia Bwana na kumtumikia Bwana. Kwa hivyo naona kabisa kabisa kitabu hiki lazima tukibariki ili aandike na vingine na vingine kwa utukufu wa Bwana.
Asante mama. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye amenipa kibali cha kuweza kufikia siku ya leo. Ameongea bishop wangu, ni kweli Mungu ameniweka katika huduma hii ya kumsifu Mungu kabla sijakuwa mchungaji kwa miaka mingi tangu aliponipokea mama nikiwa binti mdogo sana, na Mungu amezidi kunitumia mpaka sasa zaidi ya miaka 23. Ni jambo la kumbariki Mungu sana sana. La pili, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono mama yetu, mchungaji wangu, mama yangu mlezi. Mimi hapa Prisca unayeniona nilipoteza wazazi wangu wote wawili nikiwa binti wa mwisho, nikaachwa nikiwa mdogo sana, na miaka 7 ile nikaokoka nikamjua Yesu. Na mama yangu kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, Mungu hakuacha machozi ya yule mama, akaniweka mahali salama, akanipa mama mwingine akanilea. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo.
Amen.
Mama nakupenda. Huyu mama sijui niseme nini, lakini kwa picha aliyoiongea kutoka darasani ni miaka mingi, tumepita milima na mabonde, amenilea, amenifundisha, amenielekeza kama mama, amenikemea kama mama. Hakika ninafuata nyanja zake kwa sababu ni mama ambaye ni mwema na mama ambaye Mungu aliniweka mikononi mwake. Bishop, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Kwa kweli anachokizungumza ninakiona kwa sababu kwa upande namfahamu mama yangu. Kwa miaka niliyoishi naye ni mama ambaye anatembea na Mungu. Mama, asante kwa kuniheshimu, asante kwa kunipa nafasi hii, nikushukuru sana sana. Na cha pili nishukuru kanisa, viongozi wote, wachungaji wenzangu, wazee wa kanisa, kanisa kwa ujumla kwa ajili ya supporting, bila kumsahau mzee wa kanisa ambaye ni mgeni wangu rasmi siku ya leo, Dr. Masaru, ambaye amejitoa kwa ajili ya kuweza kunisapoti siku ya leo kwa ajili ya kuzinduzi wa kitabu changu. Mungu awabariki sana. Nimalizie kwa kusema kwamba Katika sifa kama kitabu kinavyosema, kinasema nguvu iliyomo katika kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Hakika utakapokisoma hiki kitabu, ndio maana Roho Mtakatifu ameniongoza kukiandika kitabu, ni kwa muda mrefu sasa kimekamilika, lakini kulingana na ambavyo Roho Mtakatifu ameniweka katika hii huduma kwa miaka mingi, nimeiona nguvu katika kumsifu Mungu. Nimeona uponyaji katika kumsifu Mungu. Nimeona nguvu za Roho Mtakatifu katika kumsifu Mungu. Nimeona Mungu akiponya kupitia sifa. Hata mimi mwenyewe ni ushuhuda, na utaukuta ushuhuda kwenye hiki kitabu. Niliomba, wakati mwingine nilikuwa nasumbuliwa na goti, niliomba, nikajifunga na kuomba, na wachungaji wakaniombea pia, lakini mguu wangu uliendelea kunisumbua. Lakini siku moja nikiwa kwenye madhabahu hii, ninamtukuza Mungu, ninaruka, ninacheza. Ndio maana katika sifa ninajiachia, kwa sababu najua ni kitu gani Mungu alinitendea. Nilipokea uponyaji, goti lilikuwa limevimba, nikatoka pale goti limepotea kabisa. Kwa hiyo iko nguvu katika kumsifu Bwana. Watumishi wa Mungu, huduma ya kumsifu Bwana ina nyanja nyingi, utakisoma kitabu kitakueleza. Lakini pia niweze kushukuru hata kwa ajili ya wapigaji wetu wa vyombo, maana katika vyombo na wao wana nafasi kubwa katika sifa. Sema amina.
Amen.
Tunaona katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 ule mstari nafikiri wa 23, tunaona Daudi alipopiga kinubi, hata ile roho mbaya ilipomwingia Sauli iliweza kumuondoka kwa sababu ya kupiga kinubi kile. Na katika vyombo vinavyopigwa vizuri tunafunguliwa, tunamtukuza Mungu. Kwa hiyo iko nafasi kubwa sana ya kumheshimu Mungu katika sifa. Mungu awabariki sana kanisa. Karibuni sana ili tuweze kushirikiana kwa support yenu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Bwana Yesu makofi jamani kwa ajili ya hatua nzuri. Basi moja kwa moja tumuombe askofu wetu pamoja na mgeni rasmi waweze kukata utepe. Hatua kwanza watakata utepe, na baada ya kukata utepe askofu wetu akishirikiana na mgeni rasmi mtumishi wa Mungu Dr. Masalu, akishakata utepe atafungua. Akishafungua mama atakiweka wakfu. Kikishawekwa wakfu, mgeni rasmi atakuwa na neno moja la kuzungumza, na baada ya hapo kitabu kitakuwa kimezinduliwa rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niruhusu zoezi hili liweze kufanyika wakati wa askofu wetu pamoja na mgeni rasmi waweze kukata utepe. Tufungue moja kwa moja kitabu hiki alafu tuweze kukiweka wakfu. Hatuwezi kuweka wakfu kitu hatuoni, si lazima tufungue jamani. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi wanapokata. Pigia Bwana Yesu makofi kabisa ya shangwe. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Fungua tu, fungua moja kwa moja. Baada ya kufungua basi tutamwomba askofu pamoja na wachungaji kitabu hiki kiweze kuwekwa wakfu rasmi, na baada ya hapa mgeni rasmi aweze kuongea. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Amen. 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 Karibu Bishop.
Kinaitwa Nguvu Iliyomo Katika Kusifu na Kuabudu na Mchungaji Priska. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, neno lako linasema kwamba lolote mtakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Kwa kufungua kitabu hiki, kwa uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kimefunguliwa na mpakwa mafuta wako, Baba, naomba ya kwamba kitabu hiki kikawe ni kitabu chenye baraka kitakachoweza kuwasaidia wale wote watakaokisoma na kuweza kuleta matokeo.
Likapate kibali kimataifa, likapate neema, wokovu likapate wengi, kawe na neema wengi Bwana,
Baba, naomba mkono wako kapate kuwa juu ya watumishi wako ambao Bwana wamekishika kitabu hiki, mafuta na upako vikatiririke, na uzinduzi huu ukawe ni uzinduzi wa aina yake.
wakakuja kitabu ikawe ni elimu watu kanisa neema.
Mungu, baraka zako zikapate kuambatana na kitabu hiki kwa kila atakayekisoma, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kitabu hiki kimewekwa wakfu. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Kitabu hiki kimeshakwisha kuwekwa wakfu, na sasa tumkaribishe moja kwa moja mgeni rasmi aweze kuongea neno moja. Karibu.
Amen, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba kwa pamoja tumpigie makofi mama mchungaji kiongozi Askofu Getrude Rwakatare. Makofi mengi.
Kwa nini? Asanteni kwa makofi mazuri. Jamani, ukipanda mnazi unategemea kuvuna nazi, sio?
Ndio.
Huwezi kupanda mnazi wako alafu ukasema jamani, hebu kaangueni maembe pale, utakuwa na kichaa. Au sio jamani?
Ni kweli.
Kwa hiyo jamani, mimi naheshimu mafuta ya mama kiongozi, mchungaji wetu, mheshimiwa mbunge.
Amen. Amen.
Amemlea Priska vizuri sana.
Amen.
Ametulea wote vizuri sana.
Amen.
Nakumbuka hapa alikuja Askofu Maboya wakati fulani akasema, wasomi mpo, tukajitia kunyosha mikono yetu, na mimi ni mmoja wao. Akasema andikeni vitabu vyeo.
Ndio.
Kwa hiyo Priska, Bwana amekushakupa cheo. Mimi Priska nilimfahamu toka nimeingia kanisa hili mwaka 2002. Nilikuwa namuita baby girl wangu, na mpaka leo huwa namwambia baby girl wa kwangu vipi? Akasema mama, naomba uje uwe mgeni rasmi. Nikamwambia we baby girl, acha mchezo, mwambie fulani, mwambie fulani. Akasema hata mchungaji kiongozi nimemwambia na amesema tu uwe mgeni rasmi.
Amen.
Kwa hiyo jamani, katoto kangu haka, mchungaji wangu mzuri sana, kwenye mikesha ndio mwenyewe.
Ndio.
Ukija kwenye mkesha hulali. Sasa nikamwambia kwa hiyo nikifika ninasema nini? Maana sijawahi kuzindua kitabu mimi cha dini. Akasema Roho Mtakatifu atakuonyesha. Nikaona du, ni kweli Roho Mtakatifu amenionyesha.
Amen.
Nimwambia niletee hicho kitabu nikione, ili nikifika nijue naongelea nini.
Amen. Amen.
Kitabu kinaongelea juu ya kusifu na kuabudu, na kwa nini uwe unasifu na kuabudu, na uwe mtu mwenye sifa gani ndio uweze kusifu na kuabudu.
Ndio. Amen. Amen.
Na akaeleza staili mbalimbali ambazo mtu anaweza akasifu na kuabudu: piga makofi, piga kelele, piga vigelegele, piga magoti, lia machozi, lala chini na kadhalika.
Amen. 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 Amen.
Nikasema Kwa hiyo kila mtu akisoma hiki kitabu, mchungaji wetu atakuwa hana kazi ya kutubembeleza. Piga magoti, piga magoti. Haya, piga magoti wote. Nyanyua mikono. Yaani ukisoma utaelewa na utajua imekupasa.
Amen.
Na amesema wanaosifu na kuabudu inawapasa wawe wanyofu wa moyo. Kwa hiyo ukishakuwa mnyofu wa moyo, ukiunganika na mchungaji madhabahuni, hata kabla hajasema piga magoti, unapiga magoti.
Amen.
Hajasema simama, umesimama.
Amen.
Ukiimba mwimbo wa sifa wa kuabudu, wewe mwenyewe huna haja ya kuambiwa kumbuka kuna watu wako Muhimbili, nyanyua mikono. Au unanyanyua mwenyewe. Kwa hiyo huyu jamani ni mwalimu, amefundisha vizuri sana.
Amen.
Nikaangalia kitabu chake, aliniletea jana nyumbani, nimekisoma. Hili ni toleo lake la mwanzo. Alafu mchungaji wetu wa kanisa kubwa ile ametoa 50 copies only. Kopi 50. Tunadaiwa jamani. Tunadaiwa. Kwa hiyo mimi mgeni rasmi naomba sasa nitampa 250,000 atuongezee copies ili kila mtu aweze kupata kopi yake, ajisomee, aone kwamba wapi huwa na watu wa mtaani wanasema wapi unakwama. Kumbe na kwenye ibada kuna kukwama, eh?
Ndio.
Wenzio wanapiga magoti, we unashangaa. Wenzio wanalia, wewe unawaangalia kama wao wana nini. Lakini ukisoma hiki kitabu basi utaona kwamba kuna haja ya kujitakasa na kuna haja ya kumtukuza Mungu kwa njia ya sifa na kumwabudu. Baada ya kusema haya, jamani, karibuni sana msome hiki kitabu.
Amen.
Na vile vile mchungaji wangu my baby girl, kwa kuwa mimi pia ni mwalimu, toleo la pili tutalifanyia editing kidogo. Waandishi wanasema editing, Yaani kufanya marekebisho madogo madogo ili kipendeze zaidi, hata kikivuka mipaka yetu kikaenda Kenya, kikaenda wapi, watu watabarikiwa kwa maneno. Yaani kuna mistari ya Biblia mingi sana, mifano, lakini unajua mtazamaji pia anataka aone style pia. Kwa hiyo mchungaji Priska, karibu, tupo tukusaidie kuedit kidogo na kadhalika. Mama mchungaji, asante.
Amen.
Piga makofi mengi kwa Yesu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, asante kwa speech nzuri. Na wakati huu nataka sasa tuingie kwenye uzinduzi wa kununua kitabu hiki. Ni shilingi 5,000. Naona ni kizuri, kina peji 18, na hakika kabisa utasoma, utajifunza na utaweza kufundisha wengine. Hata unaweza kuwanunulia wale Wakristo wageni wachanga kwenye kipindi kile cha uongofu wapya, ukiwanunulia pia wataelewa somo hili. Bwana asifiwe sana. Shilingi 5,000 ndio tunakiuza. Naomba mwenye shilingi 5,000 yake aje achukue kopi yake kama unayo. 65. Si ndio? Nisikilize. Hapa hapa mbili. Hapa mbili hapa. Hapa kimoja mzee Mshobozi. Mpe huyu kimoja. Mpe.
Kimoja. Amen. Njoo tuchukue kitabu. Kitabu kimeshawekwa wakfu, kimefunguliwa. Njoo uchukue kitabu.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Getrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.